Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Lakini niwaeleze wana Buhangaza na mama stoki hapa hivi. Leo napiga na kesho napiga na kesho kutwa napiga mpaka Jumamosi, kwa sababu hakuna dhambi kama alionambia msanii kwamba asubuhi Jumapili unakuja kuosha kidonda. Yaani wewe furaha yako unakuja kuosha kidonda. Siasa ni mkataba kati ya mtawaliwa na mtawala. Biashara ya kuuza mkataba ilifanyika mwaka 2015. Mkataba uliopita ni wa CCM. Yani taimuke Irani. Imuke Irani. Muleke ikala yo kumadinita. Nyamshe Irani. Huo ndio mkataba. Abalikuleta bagombea bona mbabazo mkataba utalikora bintu bitaina mkataba. Sisi tuna mkataba, mambo yetu yameandikwa kwenye mkataba. 2015 mkataba ulimchagua rais. Rais aliyechaguliwa ni wa CCM. Tutarudia tena 2020.
Mimi nastaafu, nimeshawaambia mimi nastaafu 2020 napumzika, au sio? Kwani kustaafu ni kufa kama ya kupata nzidi? Nitakuwepo hapa naendelea na maendeleo, au sio? Sasa kama najua kwamba Jevita yupo, kama najua kwamba vijana wapo, Mungu ndiye anajua safari yetu hapa duniani, au sio? Unaendelea kina mama, si vikundi vyetu vipo? Tumemaliza shughuli zetu kina mama kwenye vikundi. Vijana hamna vikundi vyenu? Hamtaki maendeleo, hamtaki michezo na kadhalika na kadhalika.